Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli mimi naona kama ambaye wananchi wa Mombasa tuhadaiwa na Spika Harub Khatri kuhusu masala yaliyotokea Coast General, hususan spika na ma MCAs, kwa sababu shida hizi walikuwa wanazijua spika na ma MCAs, lakini wao walikuwa wakaenda kitukua vyakula wakigawanya, wakimwimba spika nyuma nyuma, spika toa chakula akipiga watu mapicha. Sasa walisahau kama raia wanapata shida. Kwa hivyo spika huu ni mwiba kujitakia. Ndio mimi nikawaambia hii kesi ya nyani na tumbiri. Kwa hiyo spika, wacha kudanganya wananchi wa Mombasa County na nyinyi ma MCAs. Kuhusu masala ya elimu yamewashinda spika, ukituambia pesa sijui za kufanya biashara na nini, urongo yako. Kwa nini ulikuwa kwa mupitishi katika bunge spika? Leo waharakisha vikao spika, na niliwahi kukuhoji ukasema si kazi yako, ni kazi ya MCA. Leo watoa kauli kwa MCA waharakishe uchunguzi wa nini wa Coast General. Kwa mkweli boss na Ramadhani hii spika boss. Kwa hiyo matatizo haya uliyoyatengeza ni wewe spika Harub Khatri. Naweza kushika mpaka msaafu, ni wewe Harub Khatri ndio uliyotengeza haya madhila kwa wananchi wa Mombasa County. Leo matatizo ya maji Mombasa County, matibabu. Leo mgao unakuja kutoka Nairobi unarudi tena Nairobi. Na wewe tulikuona ndani ya Mikindani Harub Khatri, wewe ukiwa na Senator Faki kwamba kuna pesa zaja zarudi zingefaidisha kina mama. Kwa nini ilikuwa kwa mpitishi na bunge Harub? Kwa hiyo Harub ulikuwa na sabotage wananchi wa Mombasa County, wewe wakikuombaomba wewe. Kwa hiyo kuwa mkweli kwa na Muislamu akikweli kweli Harubu, sio Uislamu huku wewe unataka Uislamu akinyuma wajificha. Haiyo ndivyo Harubu. Kwa hiyo wewe na ma MCAs mumefeli ndani ya Mombasa County. Harub Khatri ndiye unayoleta matatizo ndani ya Mombasa Harub Khatri. Haya nitakwambia ndugu yangu, sikuogopi. Kwa sababu hizi shida za maji, watoto kuza kwenda elimu, fedha kupitisha mambo mengi tu, matibabu. Wewe Harub Khatri na ma MCAs ndio mmefeli leo mpaka fire Changamwe kwa shika moto, hakuna gari ya fire, mwenda tupike ya rangi ofisi ya fire. Mikindani kulikuwa kuna fire mkaondosha. Harub Khatri huyajui, lakini unachojua wewe kuzunguka na unga na kuwapiga wananchi picha. Astaghfirullah. Na Ramadhani hii, hiyo ndio kazi yako, kutaka kujua maskini ni wangapi ndani ya Mombasa County. Kwa hiyo Harub Khatri, kwa mkweli, omba msamaha wananchi wa Mombasa County kwamba wewe ndio uliosababisha madhila haya ndani ya Mombasa. Na leo tukizungumza kwamba mama mmoja katika kitanda analala wanawake watatu, watoto watatu kwa kitanda kimoja, wanalipa 3,500. Harubu ya jui. Wanaopitisha hizi pesa kina mama walipe katika Coast General kina nani? Si ni nyinyi? Leo Harubu ajifichia nini nyuma pazia? Kwa hiyo ndugu yangu Harub Khatri, leo mimi niko na wewe. Leo niko na wewe kwa sababu matatizo haya wananchi wa Mombasa County jueni ni ma MCAs na speaker wa Mombasa County ndio waliotengeza matatizo haya, alafu yuaja yuharakisha Harub ati oh, tunataka uchunguzi uwe fair. Khandwala hana makosa. Makosa yako na waziri wa afya ndani ya Mombasa County ajiuzulu. Mheshimiwa Governor, kama wataka salama yako, Bi Swabaha ajiuzulu. Na hili nitaimba kila siku mpaka nitaitisha media. Media nitaitisha Swabaha waziri wa afya ajiuzulu, ndio aliyosababisha madhila haya, yeye na Harub Khatri. Msitudanganye bosi. Harubu wewe, wakati wa Hassan Joho kuleta vitu kwa hivi, Harubu wewe, matatizo haya hatukuona, lakini leo kumtaka kumsabotage mwenzako gavana Harubu, una viti vingi kama vile kuku ataka kubwaga yai. Kitu chengine ndugu zanguni ni masala ya Jomvu. Tunaona Karisa Nzai asema ataka kwa mbunge wa Jomvu. Wewe kaa utulie Karisa Nzai, kwa sababu hakuna. Mimi mwenyewe nitazunguka ndani ya Jomvu Karisa Nzai, wafanya watu biashara. Ulipopata wadhifa katika ofisi ya rais ulipeleka nani kazini Nairobi? Ulipeleka kina Kalama, sijui kina nani, jamaa zako kutoka Kilifi, lakini hapa Jomvu ni kwa wajinga. Na hiyo grupu ulionayo Karisa Nzai wote mabroka hao.
Wote walikuwa kwa Changamwe, sasa wamekuja Jomvu. Hao ambao wakuuza wewe walikuwa kwa Changamwe, sasa wankuja Jomvu, mabroka hao. Kwa hiyo ndugu yangu Karisa Nzai, fanyia Ruto kampeni, angalie Ruto atakupata nini. Lakini ubunge wa Jomvu Karisa Nzai, sahau ndugu yangu, sahau. Husaidii yoyote, wala hukupeleka, wala walikuwa wakikuimba wewe na kutaka kupigana kwa ajili ya Nzai, bado wanaombaomba Nzai, wewe vipi bosi? Na wale wanaozunguka nao bado ni manamba mpaka kesho Mikindani. Wewe Nzai vipi bosi? Wewe Nzai wajiangalia binafsi wewe, lakini sio wale watu uliotoka nao wewe. Kitu cha mwisho ndugu zanguni, na Ijumaa hii mimi nataka kumshukuru Makata na ndugu yangu Kavai Ramadhan Karim. Lakini mimi nawaambia ndugu zanguni, Waswahili wasema akili ni nywele. Sasa kama huna nywele kweli una akili? Ati wewe raia wazunguka waambia, oh, yule Shalo sijui nini, mimi nilitoka kwa Shalo. Ulitoka kwa Shalo, Shalo amekushinda mangapi wewe? Tena waenda wauza wampaka Shalo matope. Shame on you. Wampaka Shalo matope. Ati oh, wataka kwa wewe yule uliomwambia ndugu yangu Kipara, wamwambia oh, toka kwa timu ya Shalo. Akwambia yuwajua faida yake kwa Shalo, yuwajua faida yake kwa wewe. Hujui thamani ya Shalo, wewe hujui thamani ya Machele, wewe hujui thamani ya Mama Zamzam. Wewe ni broker. Ungekwenda Nairobi kutafuta ninio? Kutafuta tena Nairobi, wewe na mwenzako. Nitamtaja mwenzako ajifiche, lakini mimi namficha, lakini nitamsopoa huyo mwenzako kwa nyuma yako. Kwa hiyo akili ni nywele, lakini huna akili. Nilikwambia ndugu yangu, mimi nitakuandama mahali popote unakokwenda safari hii Kipara. Na Waswahili hawakukosea. Waswahili hawakukosea kwamba wewe mshukuru sana Mohamed Ali. Leo wazunguka Mohamed Ali, sijui akutana na Shalo, sijui wewe ya kuhusu nini, akakutana Mohamed Ali, akakutana hata na Abdul Samad. Ya kuhusu nini? Shalo akutana hata na Abdul Samad. Ya kuhusu nini wewe? Wewe si chifu, wewe si MCA, wewe si chairman wa nini, wewe hata ubroka. Mimi nakimalizia ndugu zanguni, tusipoteze muda kwa Mheshimiwa Hassan Sarai. Mheshimiwa Sarai kikweli kweli ninavyopiga mimi mahesabu yangu ile ya kura, Sarai hasimami ugavana. Na Sarai hauziki Mombasa. Angalieni Sarai akitoka Nairobi akija zunguka na kina nani? Azunguka na kina Kitaka. Kitaka ni MCA. Kitaka ni mbunge. Hana watu Sarai. Sarai ni broker. Kwa hiyo akutumie wewe shilingi mbili tatu na yeye afaidike. Lakini safari hii Sarai tuliomuuza ni sisi. Si kina Maka. Tuliomuuza ni sisi, si kina Maka. Kina Maka wao rabi rabi nafsi kupata MCA anguke Maka. Lakini Sarai hauziki Maka. Maka nakwambia Sarai hauziki. Hiki changu Maka nakwambia. Sarai ni broker wa kisiasa. Na mimi sijaona. Tunangoja wengine wajitokeze, kina Shahbal, kina nani, kina nani. Yuko mjombangu Abdalla Miraji pia ataka ugavana. Abdalla Miraji ataka ugavana Mombasa. Lakini nikimalizia, watu wa Nyali, watu wa Nyali msimsahau Abdulswamad Ali kama mbunge wa Nyali. Wale wengine wote ni hapa tu. Wale wengine wote ni hapa, lakini mbunge wa Nyali ni Abdulswamad Ali. Lakini nikimalizia, anatoa pongezi zangu kwa Mheshimiwa Dani Manyala akituahidi kwamba bajeti ikipita watarekebisha miundo misingi yote Mombasa. Wanataka kununua fire brigade 2 ndani ya Mombasa. Tunataka kuyaona Mheshimiwa Dan Manyala. Na kama kweli Mheshimiwa Gavana atafanikisha haya, basi itakuwa si mambo mabaya, ni mambo mazuri. Lakini tunasema sisi mrengo wetu ni wa Riggy G. Tunaangalia haki, hatuangalii nini. Hatuna, sisi ni watu wa Riggy G na Kalonzo Musyoka. Shukran sana.